Akae kwenye kiti. Anamwambia sekretari, kahawa. Wanamletea juisi. Niletee lile faili. Linaletwa, jaza hapa hivi, jaza, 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 nitaweka sahihi. Yaani hata kujaza naona tabu. Ndio maana nchi nyingi za Kiafrika ni masikini, zina wasomi sana, lakini hawataki kufanya kazi. Ndio maana utasikia hii kazi ukiajiriwa inalipa hela. Ndio maana Ulaya waliamua kubadilisha system. Wakasema kufanya kazi za kuajiriwa zinaleta uvivu. Mtu afanye kwa masaa. Ukimaliza lisaa lako tia sahihi, unaendelea tena, ongeza lingine, tia sahihi, ule kile ulichokitendea kazi. Siku hizi mtu ni mwalimu, anaenda mara mbili tu shuleni. Wakichelewesha mshahara yuko barabarani tunataka. Wakati shuleni alikuwa mvivu. Anashinda kwenye misiba. Kuna msiba huyu tulisoma shule moja. Wakati mimi niko la saba, yeye alikuwa la kwanza. Kwa hiyo ndio nataka niende kwenye msiba, nitakaa wiki moja, ndio naomba ruhusa hivi. Anamaliza ule anasema huyu alikuwepo kwenye harusi yangu, nilimuona. Kwa hiyo msiba kwenda msiba, lakini mshahara uko pale pale. Kwa sababu Waswahili tumekaa mkao wa kuhudumiwa. Tumalize la tatu. Hamjachoka? Saa 12 na robo. Kwa tuna robo saa. Maana 12 na nusu tunatakiwa tumalize. Haleluya. Usione hivi kuna watu wametoka mbali sana. Wamefuata semina hii. Hebu na sisi tuwaheshimu, tuwawaishe waende. Ili kesho tena wakaje. Na wengine ndio wanaishi na wababa wataka huduma. Kwa hiyo inabidi wawai kuchemshia maji, kutengeza juisi, kupika, maana mdoli wake huko nyumbani unamsubiri. Yaani hajafanya chochote. Anamsubiri mama rudi. Akirudi umechelewa, umechelewa, maji. Hiki. Kwa hiyo ngoja tukuaishie, kahudumie mdoli wako ambao hauwezi kufanya chochote. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja Wakristo walinikuta ndio namalizia kupiga deki. Akasema, he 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 he. Si unajua Wanyakyusa? He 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 he. Mchungaji ameshikwa masikio. Ujanja wote wa jukwani, kumbe nyumbani ameshikwa masikio. Nikamwambia mama asishike masikio peke yake. Paka pua kama naiweza aishike na macho na kila kitu. Nikamwambia mimi hapa ndani tunaishi watu wangapi? Hii mitoto hii nimepita njia. Mungu ameipitisha kwetu, itaenda ikaanzishe taasisi zao. Amen. Ndio maana wakati mwingine nawashangaga wa mama, sijui network zimekatika. Yaani katoto kakishazaliwa ana download upendo wote kwa mume wake, download wote ana save kwa mtoto. Baba hana nafasi tena, hawezi kudeka tena, kila kitu yeye ni mtoto, mtoto. Unafikiri huyo ndugu yako huyu? Huyo litakuwa nikishafika miaka 10 na ngapi ninatafuta kuondoka. Utabaki na huyu huyu. Niliwahi kusema siku moja nilikuwa nafundisha Kijitonyama, nikasema wamama, sisi ndio watoto wenu wa kwanza. Tunapowaita baby, tunapotuita baby hamkosei. Sisi ndio mibebi yenu ya kwanza. Kwa hiyo hatukizaa kitoto usiniache ili ni baby likubwa. Na lenyewe lijali. Amen. Na lenyewe lidekeze. Sasa unamsahau mumeo, unamsahau kabisa kama vile hayupo. Mwisho baba anaanza kuona humu ndani sina changu. Ndio anashinda kwenye bao sasa kwake tei na natakata na kula kubwa, naondoka na lala hapa. Si naenda naingia kingi we saa 2 saa hizi ya kwake tei. Maana kienda nyumbani mama hamujali. Amen. Nyie ndo mnatukimbiza nyumbani. Lakini kama ungejua mimi ndo ni bebi lako likubwa.
Toka kazini unakuja unaliwao libebi lako unasema oh, pole na kazi, mwa. Pole na kazi. Ndio utasikia. Unafikiri kesho atachelewa kurudi? Yaani yuko kazini anawaza tu busu, anawaza tu. Sasa wewe anakukuta nyumbani uso wa mbuzi, yani katoto ndo yeye uso wa mbuzi umekuja. Haleluya. La tatu, mengine tutamalizia kesho. Tumalize yote leo. Haya manne. Wewe unasafiri. Ndio maana unatamani tunani ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu. Ya, unajua tunaambukizana virungu ya. Na wewe ukivichukua hivi haya matatu unaruka nayo. Kule unakuwa mgogo part 2. Na usiseme alisema mgogo. Yaani sema Mungu atakuongezea karoti, nyanya, hoho. Yaani kila kitu kabisa. Unamwambia mchungaji nasikia upako wa kuhubiri hapa. Kumbe unataka kuwafundisha jinsi ya kuishi na viumbe wanaoitwa wanadamu. La tatu, mapungufu ya huyu kiumbe, yani yeye anaamini hapa duniani binadamu wa kweli ni yeye. Yeye ndio the best. Simemwona rafiki yake alivyokaa hapo, pozi alilonalo, yani alivyo, yani sisi wengine wote hapa viwingu tu, yeye ndiye the best. Ndio maana angetamani vitu vizuri vyote viwe vya kwake. Akiliona gorofa kubwa utasikia hili gorofa la maana, lakini anayekaa humo hafanani. Yaani yeye ndo angeishi mule. Unakuta gari linapita anasema hili gari muone, lakini anaendesha ajali hata kwenye mkono. Yani magari yanakosea. Yaani yeye ndo angelimiliki. Akimuona mke utasikia mwanamke mzuri, mume wake sasa utafikiri bondia. Yaani yeye ndo angemuoa. Yaani utasikia huyu baba tanashati limeenda juu kamuke sasa. Yaani ataka yeye ndo ange, yaani yeye anajua yeye ndio yeye. Ndio maana unachaguliwa kwa mzee wa kanisa. Kuna watu wengine wanakudharau. Nini? Walitaka wao ndio wawe wazee. Hata unapowapanga unapata tabu. Nyie hapa tusogee mbele, nasema watapita. Jamani, wanaokuja wana nini? Hey, kama una kazi ya kufanya kazi. Yaani maana yake unanizinguaje mimi the best? Unajiona yeye wa maana. Yeye ndio hata huduma apate kwanza yeye. Umewahi kuona mahali tunapopata huduma wote pamoja kuna mstari ulionyoka? Benki, hospitali, uliwahi kuona mstari umenyoka? Mistari yote na kazi zake. Unajua kwa nini? Kila anayefika pale msikie wazo lake la kwanza ni nimechelewa. Yeye ndo anachungulia, mimi ni wa moja, mbili. Aliye mbele yake naye anasema aliye nyuma kwa unakuta mstari wote umekaa zigizaga. Kila mmoja anamwangalia mtoa huduma kama wanafahamiana, ili asimwambie yeye oya, ili amchukue yeye amhudumie kwanza. Yaani mwanadamu anaamini yeye ndiye the best. Ndio maana unakuta mtu anakudharau. Elimu yake darasa la 7. Wewe ni profesa lakini anakudharau. Bado anasema yaani profesa unakosea. Huyu ndo awe doctor. Huyu ndo awe nurse. Huyu ndo awe doctor. Si huyu na. Yeye hana chochote lakini bado anajiona yeye the best. Umewahi kumuona mtu anatembea barabarani hata kiatu kimekaa upande, lakini unapiga honi hapishi. Yaani anakupigia za hapa. Pita huko. Unamsumbua the best. Yaani the best anatembea kwa mguu kuliko wewe na Prado yako, pita huko. Hujawahi kuona mtu unaishi na mumeo anakudharau. Mpaka naona yeye wewe ukustahili kuwa mkewe. Wewe ukustahili kuwa mumewe. Yaani anakunyanyapaa. Anasema huyu mama sio type yangu. Anasahau.
Wakati anakutongoza huko kabinti, huko vizuri, alikuwa lazima na suruali. Leo amekuchakaza, kakuzalisha vitoto Jumanne na Jumatano, sijui mwezi ujao vitoto vimepangana kasi simbilisi. Simbilisi ni kuna jamii fulani vya panya vimepangana vitoto pale, vimekunyonya mpaka nani imekuwa kama chapati. Alafu anaanza kusema eti huyu sio saizi yangu. Umemkongoloa mtoto wa watu, unasema sio saizi yako. Wakati namuoa alipokuwa msichana alikuwa hivi. Naanza kusema hata siwezi kwenda naye kwenye sherehe, siwezi kwenda naye kwenye party, siwezi kwenda kana nani nani. Wewe mheshimu huyo mama. Mitoto yote aliyokuzalia asubuhi na usiku yote ni ya kwako. Hakuna aliye wa kwake. Yote imepewa majina ya kwako wewe. Samueli fulani, nani fulani. Uliwahi kuona katoto kanaitwa jina la mama yake? Wote tunapewa sisi wa baba. Hivi kwa nini hatuwaheshimu wa mama? Kwa nini unawaona mke wako kama kitakataka fulani hivi? Tutasema huko mbele. Yaani kuna watu ambao mkewe hata kujieleza shida mbele yake, shida anapitia watoto. Mwambie baba yenu anaondoka hivi, mwambie chumvi au sukari, mwambie mboga hamna, mwambie anaondoka hivi baba yenu, mtashinda njaa. Kwa kitoto kinamwambia mama, umesema nimesema sukari. Kitoto kina minywa masikio, nimesema sukari na sabuni na nini. Kitoto kinaenda kwa baba huku kinalia, unalia nini? Mama amesema sukari, sijui na sukari ndio imefanyaje? Amesema sukari, sijui amesema na nini nyingine nimesahau. Ndio mwisho baba anarudi sasa kumuuliza mama, unamsumbua watoto, umesemaje? Hey, na yeye anashindwa kushika wakati nimemwambia sukari na chumvi na mboga na nini kwamba vimeisha. Sasa umeshindaje kumwambia mumeo chumbani? Kwa sababu ni mwanaume ni kauzu. Kuna mwanaume ni miafande wakati hata haijawahi kwenda jeshini. Yaani mle ndani mama naishi tofauti ya dada wa kazi na mama mwenye nyumba. Haipo. Wanatukana wote level. Akitukana dada wa kazi, tusinahamia kwa mama. Yaani mama ana tabu. Kwa nini? Mwanaume anajiona yeye the best. Kwamba una bahati yeye ndiye mumeo. Mpaka wakati mwingine anasema umshukuru Mungu wewe, umshukuru Mungu wewe. Amshukuru Mungu wakati na yeye alikuonea huruma. Wewe huoni sura yako ilivyokaa. Kweli ilikuwa ya kuoa huyo binti kweli, na wewe huwezi hata kuna wewe kumshukuru Mungu na wewe. Hako kama usikadharau. Wewe ndio umekachakaza mpaka kamekosa sura. Niko nawaambia juzi huko wakati nafundisha, nimewaambia mwanamke hana sura. Ukiona mama yoyote amependeza, ujue kuna pochi imefunguka. Ujue kuna suruali imetema madini. Ndio maana kamama kako vizuri. Amen. Najua wako wamama ambao mnafanya kazi ya mhitaji pesa za baba, lakini nazungumza kwa niaba ya wale ambao wapo nyumbani alafu naona anapendeza. Kwa nini? Suruali ya mumewe inatema madini. Hakuna mwanamke mbaya. Wanawake wote hao walioko hapa tuwagawie 500,000 500. Tuwaambie waingie kwenye yale madubwasha yao. Wakija kesho, nataka nikwambie mchungaji, utakaribisha wengine. Utasema leo wenyeji hawajafika, lakini wenyewe nani, wageni wako wengi. Kumbe ni wale wale aliyekuja nywele ziko sagaa, leo tumelazwa, amekuja Mchina, mwingine sijui Kilimanjaro, mwingine amekuja Mjapani, mwingine sijui nani, mwingine kavaa kagauni kazuri, sijui jicho la wifi, sikio la kobe, sijui kitu gani. Mwanamke matunzo, mwanamke matunzo, sio mama nakaa hovyo hovyo, mwanaume upo halafu nasema nilikosea kuchagua. Hujakosea kuchagua, umekosea kutunza.
Kwa sababu mwanamke anategemea wewe. Ukitaka onekane kama mbunge wa viti maalum aliyetoroka vikao, ataonekana mbunge wa viti maalum. Ukitaka onekana kama mwanakijiji aliyechelewa basi, ataonekana kama mwanakijiji. Inategemea wewe mwenyewe. Sasa huwezi kuwaza hata mafuta ya kupaka, huwezi. Ukitaka kumletea mafuta unamnunulia body line. Aliyekwambia huyo ni mnyororo wa baisikeli na mpaka mleteni body line. Binti wa watu hajafikisha hata miaka 40, body line. Body line kwa ajili ya wazee, ngozi zimekakamaa, haziwezi kukaa sawa. Wewe una msichana wa watu kabisa miaka 30 na kitu, usinani. Huwezi kujua kabisa mama mahitaji yake, anatakiwa kusuka tunywele tuzuri, anatakiwa kuwa na perfume, ananuka kikwapo unasema mchafu. Sasa fanyeje? Hai. Wanaume, penda chombo chako, kiweke vizuri. Una mke mwingine, kama duniani kuna gari halina spare tire ni ndoa. Ndoa haina spare tire. Ako kama mama ndio kwako, kakipata pancha kaunge, kakae sawa, kakae sawa. Hakuna spare tire. Tunza mkeo. Mwisho utabaki kukodolewa wengine barabarani kwamba hey, wameumbwa, hawajaumbwa, wamegharamiwa. Lakini na nyinyi wamama sasa mtunzike. Nunulie nguo mpya, ukanunulie sijui nini, ukapeleke wapi saruni, unakuta nywele za 50,000 kaweka sufuria la masizi. Yaani nguo ya kutokea. Ndo ameenda huko naye akabeba mkaa, akabeba kitu gani? We, hii nguo si nimekununua 300,000. Hey, niliona ndio iko karibu. Mwisho. Mwisho. Nimalize. Oh, nimezidisha dakika moja. Mmenisamehe? Mwisho. Huyu kiumbe, udhaifu wa nne, mwanadamu ni kiumbe asiyetabirika. Alivyo leo sivyo atakavyokuwa kesho. Uliachana naye asubuhi, sio utakayekutana naye jioni. Hiki ni kiumbe cha ajabu sana, hakitabiriki. Anaweza akakuaga asubuhi na busu mwa, akarudi jioni uso wa mbuzi. Angalia kanisa letu la KKT huko nyuma, mlihama mkakimbia, mkasema wachungaji wetu wamepoa, sio wa kiroho, hawana maombi, kanisa hamna kuabudu, hamna sifa, yaani tunaimba kama mapande, sijui vitu gani, kanisa limepoa, sijui mpaka tunalala usingizi kanisani. Mkatusuta, tukasutika. Wachungaji tukajipanga, tukasema hivi wanavyosema wamekosa, sisi hatuwezi. Hatuwezi kuandaa praise, hatuwezi kufanya maombi, hatuwezi kufanya maombezi. Tukasema no, tunaweza. Sasa wachungaji wakajipanga, wakaanzisha praise, maombi, semina kama hizi mnaziona. Viumbe hawa wamegeuka tena, wanasema kanisa sasa la KKT sio KKT tena, limeharibika. Wanaimba nyimbo, kila ukienda kanisani utasikia fire fire, maombi, si vitu gani? Sasa we kiumbe unataka nini? Mlihama kwa sababu mmekosa sifa, mmekosa praise, mmekosa neno. Tumewaletea bado mnalaumu. Sasa safari hii